Natumai mzima wa afya na muheri kabisa wa afya. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa RABAONE TV, basi nitakuomba usubscribe, ucomment, unaweza ukashare video kwa ndugu jamaa na marafiki na kualika ndugu jamaa na marafiki tukutane hapa RABAONE TV. Ni siku kadhaa zimepita, sawa? Ni siku kadhaa zimepita, tumeongelea jinsi tumetengeneza sabuni za mchele, na nadhani mafunzo yote niliyaleta hapa moja kwa moja jinsi ya kutengeneza sabuni ya mchele, na nilikuonyesha A to Z jinsi ya kutengeneza sabuni ya mchele. So yeah, kuwa na kiwanda cha nyumbani ni vizuri zaidi. So ukiwa umemiliki kiwanda chako nyumbani, haijalishi kawe kiwanda cha nini, kanaweza kawa ka kiwanda ka sabuni, ka kiwanda ka mikate, ka kiwanda ka, yani kiwanda chochote kile ambacho unawezekana una uwezo wa kumiliki au mawazo yako yanawaza kumiliki kitu kama hicho, ni vyema zaidi kuanzia sasa hivi au kuanzia leo hii unaponiangalia au unaponiona muda huu, anza kukaa chini, panga mambo yako, miliki kiwanda chako, fanya unachokifanya. So nitaka nionyeshe kazi tuliyoifanya ya nini ya sabuni za mchele na jinsi ya kuitumia sabuni ya mchele yenyewe, uitumieje ili ikupe matokeo mazuri. Nilikuwa kidogo hapo kwenye kiwanda kiwanda changu cha nyumbani kwangu, kiwanda changu cha getoni kwangu, kiwanda changu cha sehemu yoyote. Na hii ni mashine yangu ambayo natumia. Ni mashine yangu natumia, na huu ni mzigo ambao nilikuwa nazalisha, sawa? Mzigo huu kabla sijaja hapa kuongea na wewe nilikuwa nazalisha mzigo huu hapa, na hii ni sabuni yetu. Hii ni sabuni yetu ambayo tulitengeneza hapa, sabuni ya mchele. Sasa hivi ipo tayari na ipo madukani sasa hivi, unaweza kuweka oda yako ukaipata sabuni hii hapa ya mchele. So ngoja nitue kwanza hii beseni, niweke kwanza na mashine chini. So hapa niongelee kitu kimoja. Wakati natengeneza hii biashara au hii bidhaa, wakati natengeneza hizi bidhaa nadhani nilionyesha kila kitu, na kama basi ilikupita video hii hapa inakuja hapo juu, utagusa hapo kwenye link, utaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza bidhaa hii hapa. Sasa hivi ipo packaged. Sasa hivi imewekwa kwenye vifungashio tayari, nimeshafungasha kwenye vifungashio na muda si mrefu napeleka sokoni. Kwa hiyo kwa wewe ambao unanitizama, ukitaka order popote pale unaagiza order, Dar es Salaam pia utaletewa ulipo ukihitaji, na mikoa mingine pia tunaagiza kupitia kwa njia ya mabasi. So niseme tayari tumeshapaki. Tumeshapaki tayari, bidhaa yetu ipo kwenye package na sasa hivi inauzwa, ipo mitaani kwako. Unaweza kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp zinazopita kila mara kwenye screen yako hapo, tukakuagizia mzigo au mzigo tukautuma ukakufikia moja kwa moja kwako. Niseme sabuni hapa ni ya mchele, wote tumeitengeneza na kila mtu anaiona. Wengine wanadhani labda tulikuwa tunatania, lakini ndio jinsi tunavyofanya biashara vile, na kuonyesha jinsi ya kutengeneza kitu. Ukiweka akilini na ukikiwaza kwa njia nyingine, unaweza kutengeneza na wewe sabuni kama hii hapa. Sabuni kama hii hapa. Sawa? Inaitwa Ngozi Smart Soap ya mchele kutoka RABAONE. So sabuni hii tuachane nayo hapo, iko tayari, ni wewe tu kuweka oda yako, jumla na rejareja utaipata. Jinsi ya kutumia sabuni hii hapa, nataka nionyeshe mbinu za jinsi ya kutumia sabuni hii hapa ya mchele. Kutumia sabuni hii ya mchele tunaitumia kwa aina mbili tofauti au tatu tofauti. So aina ya kwanza ya kuitumia sabuni hii ni kwa wale ambao wanatumia sabuni hii kwa uso, kwa sababu sabuni hii hapa yenyewe ni sabuni na yenyewe pia ni scrub. Wote tunajua mchele kazi yake, na mchele unatakatisha. Acha tu kwamba usiweke vitu ambavyo vinatakatisha nini na nini, mchele peke yake tu unatakatisha. Kwa hiyo ukitengeneza lotion ya mchele, ukitengeneza au cream ya mchele, ni jambo utakuwa umetengeneza cream nzuri sana na ya asili kabisa kwa asilimia zote. So aina ya kwanza ya kutumia sabuni hizi, kwanza inatakiwa uwe na maji ya uvuguvugu. Hawa ni wale wenye kutunza nyuso sasa, wenye kutunza nyuso au wanaosumbuliwa na chunusi, wanatakiwa na maji ya uvuguvugu. Nikiongea maji ya uvuguvugu nadhani na kila mtu ananielewa, ni kwamba ni maji ambayo sio ya moto lakini yana joto, sio ya moto lakini yana joto. Yaani joto lake au moto wake ni wa kawaida tu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na maji ya vuguvugu, uoshe uso wako vizuri, sawa? Uoshe uso wako kwa kutumia sabuni hii hapa.
Unaosha uso wako kwa kutumia sabuni hii hapa. Unaosha uso wako vizuri na maji yao ya vuguvugu, unapaka na sabuni yako vizuri, unaosha kama utakuwa na kitambaa au unawezekana ukawa na wavu au kitu chochote ambacho unaosheaga uso wako. Kwa hiyo osha vizuri sabuni yako, hakikisha umefikisha maeneo yote, paka vizuri, tumia kile kifaa unachokitumia, sugua vizuri uso mzima, yani weka uso mzima, yani hakikisha sabuni yako imefika. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kukaa kama ndani ya sekunde kadhaa tu, labda sekunde 30 hata dakika moja, unaweza kukaa na ile povu kama alijakuasili kwenye macho, unaweza kukaa nalo lile povu, alafu ukapitisha nini? Ukapitisha tena maji ili kuondoa ile povu. Lakini pia unaweza ukagandisha, sawa? Pia unaweza ukagandisha hii sabuni, ukagandisha, yani umeshapaka povu nini vizuri, umeshaosha na maji, unachukua tena sabuni hii unapaka uso mzima, yani una scrub. Kwa hiyo unakuwa una scrub uso mzima, una scrub maeneo yale ambayo unaona yameathirika, una scrub vizuri. Hii itakupa matokeo. Jaribu, endelea tu kufanya hivyo mara mbili kwa siku, mara tatu kwa siku. Sana nakushauri fanya mara mbili, asubuhi jioni, asubuhi jioni, kila siku utapata matokeo mazuri kupitia sabuni hii hapa. Ni sabuni ya mchele kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unaweza kutumia tu maji ambayo sio ya uvuguvugu, maji tu ya baridi. Sawa, maji ya baridi, unaosha uso wako vizuri, unaweka uso wako vizuri, unapaka sabuni hii kama nilivyokuambia kwamba una scrub pia, au unapaka tu kawaida afu unaosha lile povu na unapaka sabuni, unapaka mafuta mengine pia kama ni mafuta ulionayo unapaka kama kawaida. Itakupa matokeo mazuri pia ukitumia kwa staili hiyo hapo. Na sabuni hii sabuni ya mchele ni kwamba ukitumia vizuri, sawa, kwa wale wenye ngozi ambazo zina chunusi chunusi, vipele vile au vimabaka vyeusi vyeusi ambavyo vimesababishwa na chunusi au na harara au na kitu fulani, hii hapa itakusaidia sana na uso wako utang'aa vizuri. Hatua ya tatu ni kwamba unaweza kutumia sabuni hii hapa kwa kuoga, yani unaogea mwili mzima. Haijalishi tu kwamba usoni au nini, unaogea mwili mzima sabuni hii hapa. Mwili mzima tu kama kawaida. Na kama kawaida tu unapaka vizuri, unachukua wavu wako unapitisha mwilini, unachukua povu lako ile unaweza ukalisubiri kwa sekunde kadhaa. Sawa, hata kwa dakika moja unaweza ukasubiri, inategemeana pia. Kwa hiyo baadaye unaoga tu kama kawaida nini, unajimwagizia maji kama kawaida na itakupa matokeo mazuri sana. Na uhakika wa sabuni hii hapa. Na uhakika wa sabuni hii hapa haina kemikali. Sawa? Na uhakika wa sabuni hii hapa haina kemikali. Nadhani wote tulivyotengeneza mchele, tulivyoanza A to Z, kila mtu aliona. Sidhani kama kuna kemikali inayowekwa humu. Sawa? Kemikali ambayo naweza nikasema imewekwa humu na sio kemikali, ni solution ambayo imewekwa humu, ni ile caustic solution. Kwa hiyo nina uhakika wa 100% kwamba hii sabuni haina kemikali, na ukitaka upate matokeo mazuri au ngozi yako iwe nyororo au machunusi yanakusumbua au mabaka yanakusumbua, tumia sabuni hii hapa ya mchele kutoka kwetu sisi Rabaone. Tutakuuzia tena kwa bei nafuu sana. Alafu isitoshe ni kwenye mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo nadhani hata bei yake inawezekana ikawa affordable na unaweza ukaipata popote pale. Tunakuagizia popote pale utaipata, na popote pale tutajua jinsi ya wewe kupata sabuni hii hapa. Hakikisha umetumia sabuni hii hapa ikusaidie kwenye ngozi yako ya mwili. Na labda watu unaweza wakaongea hii sabuni mbona hakuonyesha kila kitu vizuri nini na nini. Nadhani nilionyesha video A to Z ilivyoanza na ilivyoisha. Kwa hiyo nina uhakika sana sabuni hii hapa itakusaidia. Kwa wewe mrembo ambao unasumbuliwa na chunusi chunusi, mabaka. Mabaka yametofautiana. Kuna mabaka ya kuzaliwa nayo na mabaka madogo madogo yanayosababishwa na cream, yanayosababishwa na lotion, yanayosababishwa na chunusi au na vipele vipele. Hii hapa itakusaidia. So kwa mawasiliano zaidi nimekuambia kwamba tuandikie chini, kuna namba ya WhatsApp inapita hapo, au unaweza kutufuata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pia. Utoe oda yako, tutakupa sabuni hii hapa. So nashindwa nielezeje sabuni hii, naishindwa nielezeje sabuni hii. Lakini nina uhakika kwamba ukinunua sabuni hii utajua mafanikio yake. Ukinunua sabuni hii utajua mafanikio yake. Nitaka nikupe siri moja.
Nikupe siri moja, niache kwanza sabuni chini, nikupe siri moja. Sabuni zinazotengenezwa na wajasiriamali wadogo, na maanisha homemade. Ya, ndio hivyo, ya homemade. Sijui niko sahihi, ya homemade. Zile sabuni zinazotengenezwa za asili, zile tuongelee kwamba za asili, zinazotengenezwa za asili na wajasiriamali wadogo kama mimi. Zile sabuni zina asilimia nyingi sana za kutibu. Sawa? Zina asilimia nyingi sana za kutibu na ni sabuni ambazo haziwekwi kemikali. Kiufupi zinatengenezwa zinakuwa supernatural. Kwa hiyo haziwekwi kemikali sana. Na zingine haziwekwi kabisa. Kama tulivyotengeneza hii ya mchele hapa, ama kama ile tuliotengeneza ya aloe vera na mchanganyiko wa mambo mengine. Nyie wote mliona kwamba yani haiwekwi kemikali yoyote. Inatengenezwa simple sana, inatengenezwa vizuri sana. Ni tofauti na sabuni zinazotengenezwa viwandani. Japo kwamba ni sabuni ambazo zimezidiana kidogo kwa kuwa zile za viwandani, lakini ili uwe na muonekano mzuri na usipate madhara sana kwenye utumiaji wa sabuni, tumia sabuni ambazo zimetengenezwa kwa wajasiriamali wadogo, yani homemade soap. Hizi ambazo zimetengenezwa na wajasiriamali wadogo ni sabuni ambazo kwanza hazina kemikali na hazina madhara yoyote. Hiyo ni siri nimekuibia wewe kama mrembo, wewe kama mtanashati, wewe kama mpenda kutumia sabuni na yeyote ambaye unaifuatilia Rabaone, kwamba jaribu, hakikisha unatumia sabuni za asili. Hakikisha unatumia sabuni za asili. Zitakubeba sana kwenye ngozi yako na zitalinda sana ngozi yako kwa 100%. Nina uhakika huo hapo kwamba zitakulinda sana kwenye ngozi yako na zitakubeba kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kuanzia leo hii hakikisha unaangalia unapoenda kununua sabuni, angalia kwanza sabuni imetengenezwa wapi, sabuni hii ni aje, au ukimkuta mtu anatembea na sabuni anakuambia kwamba hizi tunatengeneza sio wajasiriamali wadogo, nunua sabuni hiyo hapo. Na kuhakikishia, nunua sabuni hiyo hapo na itakupa matokeo mazuri zaidi kwenye ngozi yako ya mwili, aidha uso au mwili mzima. So sina mengi ya ziada na sina mengi ya kukwambia na sijaacha chochote cha kukwambia, lakini nitaka nikupe tu habari ya mjini kwamba sabuni ya mchele kutoka Rabaone sasa hivi inapatikana madukani na mitaani pia inapatikana. Baadhi ya maduka inapatikana na mitaani pia inapatikana. Lakini usisumbuke sana, weka tu oda yako, sabuni hapa itakufikia popote pale ulipo. Tunaagiza sehemu yoyote ile, ili mradi tu pawepo na usafiri mzuri wa kufikia. Tunaagiza kwa uaminifu kabisa 100% sabuni hii itakufikia. So mimi mwenyewe ndo na direct shughuli hii hapa, japo kuna wasaidizi wanaofanya mchakato mwingine, lakini mimi mwenyewe ndo director wa issue hapa. Nina uhakika wa 100% kwamba sabuni hii itakufikia. Sabuni ya mchele kutoka Rabaone, itumie na wewe kwenye ngozi yako, ikupe ngozi nyororo, ikusafishe ngozi. Nyie wenye chunusi, nyie wenye ngozi ambazo zimesumbuliwa au kuna vimabaka vyeusi vyeusi ambavyo vimeletwa na cream, vimeletwa na lotion, au umeharibika uso kwa sababu ya lotion, una chunusi zinazotokana na lotion au cream, tumia sabuni hii ya mchele kutoka Rabaone. Sabuni hii itakupa mafanikio mazuri na ngozi yako itabaki kwenye uhalisia wake. Maana hii ni homemade. Nikiongea homemade nadhani kila mtu ananielewa kwamba sabuni hii ni ya asili na haina kemikali yoyote ndani yake. Sana imetumika ni mchele tu. Na ili uhakikishe vizuri, nimeweka linki juu hapo uangalie ilivyokuwa inatengenezwa sabuni hii hapa ya mchele. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi usikose kusubscribe. Pia unaweza kusambaza video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, au kualika ndugu jamaa na marafiki tuungane hapa Rabaone TV, tuendelee kupeana mambo mazuri hapa hapa Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.